Bukavu, mimi nafanya mziki yangu hapa Bukavu.
Ndio.
Mungu anasaidia kabisa.
Big Brother.
Fire DRC.
Ah, Fire DRC. Yaani moto.
Yes. Ndio.
Big Brother. Big Brother ni kama bro mkubwa yani.
Ndio kaka mkubwa moto.
Kaka mkubwa eh.
Moto wa Kivu, moto wa Kongo nzima sasa hapa hivi.
Donc uko Big Brother wa ma brothers wote wa hapa Bukavu ama?
Mimi najiita Big Brother kwa sababu ndo jina niliona ambayo inanistahili.
Ah, okay. So tuambie, wewe ni msanii hapa Bukavu. Umeanza muziki wakati gani yani?
Mziki nimeanza tu juzi hapa hivi. Mi sio msanii mkubwa sana, ila na imani pamoja na Mungu mkinisapoti na watu wakinisapoti, mi naweza kuwa juu sana.
Eh. Lakini tumeshaanza kabisa kusupport yani.
Hapa hapa kabisa ndo naona sasa njia ya mafanikio yangu sasa ni kama vile inaanza kufunguka hivi.
Ulianza huu mwaka ama ulianza mwaka jana ama aje?
Nimeanza huu mwaka. Ndio.
Huu mwaka.
Ndio.
So kwa huu mwaka unatayarisha kitu gani yani?
Kwa huu mwaka natayarisha vitu vikubwa, ni pesa tu ndo zinabana, ila Mungu atasaidia.
Kwa mfano tangu uanze career yako ya muziki ya kuimba na kufikia hapa, so umeshatumika kazi ngapi yani?
Na kazi mbili ambazo zimetoka na kuna mbili zingine ambazo zingali studio hazijatoka bado.
Yep. Ndio.
Kesho ama kesho yake zitakuwa zimetoka tayari.
Kabla tujaongelea hizo kazi, so ni kitu gani ambacho kilikuinspire ili uanze kuimba?
Kitu yenye ilinifanya nianze imba, nilijisikia ni kitu yenye iko mumie, paske depuis niko zamani, niko mtoto, mi naimbaka tu mkanisa, nilikuwa naimbaka mkanisa bia vile.
Yep.
Donc nikajikuta saa ya kuanza composer, il faut ni composer byangu. Na inspiration ikakuwa inanikuya, nikapenda sana rap, nikapenda kuimba muziki za kidunia, ndio nikaanza andika
Ndio. Ah, okay. Big Brother anasema kama inspiration ilikuwa ni talent yake, donc ilikuwa tu mwe depuis mbele ana.
depuis zamani.
Okay. So mzee wangu, paske nawaza hivi ungali mpya, mtu mwalianza mu 2000 2025, nawaza hauyabamba sana mngeni yani.
Yeah. Hapana.
So uko na imani gani yeite inakuencourage kama hivi mimi naanza muziki na ndabamba eh?
Bo, mie imani yenye niko nayo yenye nani encourager ke ndabamba, paske niko naona support kubagra banani soutenir sa vile wewe hapa hivi unajidonner temps ya kunifanisha emission, na kuko balianza mbele yangu peut-être hayafanya nabo emission sana.
Ndio. Ndio.
Barafiki mu quartier kunyumba bananisaidia na kitu kidogo, abanizuie kufanya kazi yangu, ile nanionyesha ke ndaendelea, paske kuko bengine banafaa bitu yabo na wanakutana hata bazazi aba permettre, njo vile.
Ndio.
Asa mimi sina kizuizi mbyango.
Donc bazazi yako wanakubali usikufanya muziki.
Ndiyo kabisa.
Nakuuliza hivi. So mtu akianza kuwekeza pesa ndani ya muziki, labda anakuwa iko na matumaini kama labda siku zijazo naweza kupata riziki fulani yani.
Kitu kidogo.
So wewe ukisema unawekeza, ni njia gani unaona kama rahisi ya kupata riziki katika muziki wako?
Njia rahisi ya kupata riski. Kitu cha maana kwanza ni nadhani ni channel zetu zipande,
Ndio.
ma concert, tunakuwa tunafanya ma concert, ma quartier tunaita batu ya province, billet tunafanya kitu fulani vile na vile, niko sure tunaweza panda.
Ndio. Okay sana. So mwa hii mwaka unasema uko na projet kama mbili zizisha kuwa out na nafana akisema azitafute anaweza zipata wapi?
Ndio. Anazipata tu ku YouTube,
Ushakuwa na chaîne YouTube ama inaitwa aje?
ndio Big Brother Fire DRC, utanipata tu pale kabisa.
So mina profite kuambia bafan sasa hivi fane mwiko na fata emission Talent Pire sasa hivi, fane mwiko live kwa YouTube channel yetu ya Talent Pire, fane mwiko ku TikTok yetu. Mina profite kuambia kama Big Brother, eh? Ukiingia barre de recherche mu YouTube yako wala ku TikTok yako uta recherche Big Brother pale kuko kazi yake.
Utajiabone pale ya kwanza, kisha ya pili utalike, ya tatu utafuatilia kwanza nyimbo yote, kisha unaandika commentaire na comprendre. Kama ni support utaandika kwanza pale, unajua unamwambia kama bro ulikosea hapa, ama ongera sana, umefanya vitu vizuri sana, inatakiwa ongeze hiki ama punguze hiki, ya maoni yako yani. So ya tatu sasa utakamata link hapo utashare. Donc utakamata lien pale vile unapartager mtelefone yako, utaweza kuwa na bamia kwa hata batano na partager ku 5 ou 10 personnes mtelefone yako. Ile ni support kwanza ya nguvu sana, utakuwa umepatia Big Brother. So Big Brother,
Yeah.
tutaomba kapela tu comme ça bafan batuelewe mzuri na basikie sauti yako.
Kapela.
So ya kwanza tutupatia kapela mbili, tupatia kapela ya nyimbo yenye haiyatoka, kisha utatupatia kapela ya nyimbo yenye ishatoka. Ya kwanza yenye haiyatoka tunaye ndani.
Yeah, mina wachoma, sikia nikupe noma. Nilikuwa siishi hapa, nilikuwa nipo Goma. Minafika kwa Roma na wakuta waliosoma liponiona, wakaanza jadili mambo ya ngoma, na wambia kwa nyagamu mimi ni simba na nguruma. Mambo ya kuchana na chana bila huruma, nikijituma mimi wasirudi nyuma. Big Brother Fire, mina wasukuma, niko slow, pole pole, sina wasiwasi. Mkinifata nakimbia mwendo kasi. Niko serious, mimi sifanyi uwasi, na mistari yangu mimi siyo matusi, na wala tena mimi sivuti nyasi, tena mimi ni fire zaidi ya masasi. Wasanii wa siku hizi wana tabia za wizi, ni wengi wao hawataheshimu wazazi, hataponyoka uchezi. Yeah, Big Brother Fire najikubali sana.
Okay, asante sana. Big Brother, bafana wamesikia gisi unaimba, bafana bana comprendre sauti, banasikia mashairi iko ndani ya ile nyimbo. So nimesikia kama wewe ni Big Brother hautumii nyasi.
Yeah. We ndio
Ndio. Lakini tukiangalia baadhi ya wasanii ambao wanafanya rap huwa wanatumia kitu. So we tofauti ni gani?
tofauti iko mingi sana, banayo jua nini banavifaaka na mimi na mbo siezi mbo mie shairi mimi nazipataka tu hata kama sifanye bile, nikijidone kuandika shairi zinakuyaka tu, haiko mpaka nivute nyasi nikamate bangi nitie kukinywa, hapana.
Lakini inawa inspire, eh? Inawapa mashairi.
Mi sifee bile nao, hapana kabisa.
Hawajawahi tumia hata mara moja. Lakini pombe.
Pombe pia situmii.
Ah, wewe ni Mkristo. So big bro, shairi ingine nimesikia pale inaongelea kama wasanii wengi ni
Wana tabia za wizi.
wana tabia za wizi.
Yeah.
So ni kama msanii gani ambao unajua ni mwizi yani? Kwa mfano.
Kama kwa mfano msanii ambaye anajua ni mwizi anajijua mwenyewe sa
Yes sir. Kwa sababu uliandika hiyo verse na unajua kama kuko msanii fulani ambaye ana tabia hizo za wizi, ndio maana akakuinspire ukaandika hiyo verse hapo hivyo.
yeah.
So inatajika sasa na sisi tuambie,
Bo nadhani kama nilikuwa hapa sikukia ongelea msanii fulani, lakini
lakini tunachambua nyimbo yako.
unachambua nyimbo sa mu quartier mi naishi ndani panakwaka msanii mmoja alianza muziki mbele yangu, anaitwa jina yake nanipitapita hivi.
Yes sir. Anaitwa na unamjua mtu kama yule hauwezi hata kumsahau.
Sikia, mtu kama yule alianza muziki mbele yangu, hasa ni mtu ana iko na reputation mbaya, me njo mtu wa kwanza kunipinga niseme.
Lakini unamjua.
Jina yake mi nasahabu, nadhani sikukia muongea hapa hivi.
Unaweza hata YouTube channel ya kwake labda.
Sijui iko kujina gani.
Lakini sisi mafans tunaona kama unatudanganya. Kwa sababu tunajua wasanii ni watu ambao wako smart. Hawezi kuwa na tabia ya wizi, hawezi kuwa na tabia ya urofa, yani ya uhuni. Lakini wanatuandikia kama wasanii wengine wana tabia za wizi. So tunataka tutambue wale wasanii ambao wana hizo tabia ili tuwaonye.
Wale wasanii ambao wana hizo tabia wanajijua, na ni kusema kwamba waziache.
Si ndio tunatakiwa na sisi tuwajue ili tuwashauri.
Wakiendelea hapo tutawaweka hadharani kabisa.
Kisha nikimtumia hapa aje hapa ku Talent Pire, alafu atuibie kitu hapa.
Ni kuwa tuna kila msanii ambaye anafika makini kwa juu awiye roho ya mtu,
Ah, bwana, unatuzingua sasa hapo,
sio kuzingua.
So Big Brother, tumesikia mashairi yako. Ba fans kabisa muandike ku plus 250 58 53 78.
490. So technicien tutayarishie nyimbo ya Big Brother moya yenye atatupatia mkapela. Comme ça ile nyimbo takuko naimba kapela na iko mu background pale vile.
Ah.
Kama iko tayari atatuambia technicien nyimbo ya Big Brother moya yani.
Yeah. BIG BROTHER FIRE DRC. Maisha magumu bila pesa, magumu bila pesa, maisha magumu bila pesa, maana kama una pesa binadamu atakutesa. Maisha magumu bila pesa, magumu bila pesa, maisha magumu bila pesa, maana kama una pesa binadamu atakutesa. Biblia iko wazi inasema wanaume tutakula kwa jasho, ndo maana pambano sijali jasho na vitu vya watu sio vya kutolea macho. Yani ukiwa na pesa utajenga magorofa, ukiwa na pesa utanunua magari, ukiwa na pesa watakuita bogari, ukiwa na pesa we ni moto ya lara, na kama una pesa braza utahangaika, watu watakucheka, yani utababaika, utazalilika, mwisho utafezereka. Ndo maana pambana sana we kidume, ondoa uzembe bro, chukua jembe. Najua kwamba familia inahitaji msaada wako, na kila msaada pa duniani ni pesa. Maisha magumu bila pesa, magumu bila pesa, maisha magumu bila pesa, maana kama una pesa binadamu atakutesa. Maisha magumu bila pesa, magumu bila pesa, maisha magumu.